Bado niko na hivi hapa panaitwaje kwanza?
Hapa panaitwa Madina.
Panaitwa Madina Madina Garden ndio hii hapa eh?
Garden.
Garden moja ndefu sana afu wanatanga wameitunza, inaeleweka, rangi yake inaeleweka, lakini kila ua unaoliona liko kwenye rangi halisi. Kuna yale maua ambayo yameshaanza kupauka, lakini huku nani anatunza hii garden?
Na serikali yenyewe.
Na serikali yenyewe.
Serikali yenyewe ndio inatunza.
Bwana, bado niko manispaa.
Manispaa ya Tanga.
Bado niko na wadau wenyewe wa mpira wao hapa Tanga. Bado mimi naendelea kuomba kukaribishwa hapa Tanga, japo niongea nao wote hawajanikaribisha. Eh bwana, kwema?
Namshukuru Mungu bwana, habari za kwako wewe?
Mimi natokea Dar es Salaam, kule ni wazima kabisa, tumekuja kuwatembelea huku, mmetulazimisha tuje.
Hatuja kulazimisheni, ila ni kutokana na mipangilio ya kikazi.
Ndio.
Kazi nimekufanya mpaka ufike hapa.
Ndio.
Kwa hiyo karibu sana. Karibu mabanda ya papa hapo, kutaka papa wapo hapo Mgandini hapo mbele. Barabara moja kwa moja hiyo unaenda Sahara, unafuata samaki wa kumwaga tu.
Ndio.
Utakula samaki mpaka unakimbia.
Bwana wewe. Nikitoka hapa naenda huko.
Kwenu huko chakula
Basi Usitukumbushe maumivu kaka, usitukumbushe maumivu.
huku chakula kwetu buku tu. Nakula wali nazi, papa nazi, samaki nazi.
Wacha.
Vitu vyote burudani.
Bwana, mimi nifahamishe kwa jina, unafahamika kwa jina nani? Lakini wewe ni mshabiki wa timu?
Kwa jina mimi naitwa Kombo.
Kombo.
Yeah.
Hussein.
Digo.
Mdigo.
Lakini wananiita Mzaramo.
Sasa wewe ni Mdigo unaitwa Mzaramo kivipi?
Kwa sababu nimekaa sana na Wazaramo, wamenizoea nipa jina hilo.
Wewe mshabiki wa timu gani?
Mimi mnyama.
Huyu naye ni mnyama vile vile kama aliyepita.
Mimi mnyama.
Bwana, kwa nini nyie wengi wa hapa ni washabiki wa mnyama? Au ndo Tanga wanyama ni wengi?
Simba ndo timu kubwa Tanzania ambayo inawakilisha mpaka Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo unaposema kwamba utakuwa Yanga, labda wewe mwana CCM.
Au mwana CCM.
Ukiwa Chama cha Mapinduzi, basi unaweza ukawa Yanga, lakini kwa uhalisia klabu ambayo inajulikana hapa Tanzania ni Simba.
Bwana, mimi nataka kwanza tuzungumzie hapa kwa Onana. Hapa una Che Malone Fondoh, afu kuna Fabrice Luamba Ngoma, kuna Hamisi Abdalla, kuna kazi pale. Usajili wenu mpya nataka kusikia. Upi umekufurahisha zaidi? Yaani ulikuwa unatamani ukamilike leo mimi nishangilie.
Tunamshukuru wa Mwenyezi Mungu kwa kutusaidia kutupa wachezaji bora, wachezaji ambao wenye uadilifu.
Ndio.
Tulilia sana, tulikuwa na kio kikubwa sana.
Ndio.
Kipindi cha miaka yote ambayo miwili iliyopita, sisi tulikuwa tuna sura zetu hatujui pa kuziweka.
Ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, viongozi wa Simba wametuheshimisha.
Ndio.
Tupo wachezaji, yani angalia kwa wametuletea wachezaji ambao ni bora. So bora wachezaji.
Ndio.
Ukiangalia mtoto wetu ambaye alikuwa tunamlilia kwa muda mrefu naye amerudi.
Luizi.
Na Mwenyezi Mungu akimpa mechi zake mbili tatu atarudi katika mstari wake. Yaani wategemee tu timu zote ambazo zimejisajili katika ligi hii ya NMBC, wategemee kichapo tu. Tulikuwa wabovu tukawa kila mchezaji anafunga. Sasa hivi tuna wachezaji wa kufunga. Onana mfungaji, kuna Kibu Dennis, ukimwangalia Miquissone kama huyo ana Chama ndio utamuona mbora zaidi yani. Kwa hiyo tumefanya usajili bora. Kwa hiyo tuongojea tuangalie mbeleni tutafanya nini.
Bwana, mimi kuna kitu umekizungumza hapo akasema kwamba Miquissone ukimweka na Chama anakuwa bora zaidi.
Anakuwa bora zaidi yani, bora zaidi yani. Sema kocha mwenyewe sijui ujue atamuonaje Miquissone anapokuwa na Chama. Sababu unajua makocha nao wana falsafa zao. Huwa wanaangalia, unaona kama huyu sasa hivi ametokea kumchunuku sana ni Kibu Dennis. Yaani piga ua, Kibu Dennis anamaliza mpira.
Ndio.
Dakika 90 zote anazimaliza. Akimtoa kwa bahati mbaya. Lakini sasa uwepo wa Chama na Miquissone wakikaa na yule Baleke pale mbele, tutakuwa tunacheka tunafurahi kila siku.
Bwana, katika misimu yote hii miwili ambayo imepita, mtani wako akachukua kila kitu, ni kombe lipi lilikuuma sana kulipoteza? Ligi au La ligi.
la ligi? La ligi. Kombe la ligi limetuumiza sana. Ama kombe mengine haya ya kawaida, ile ndio kombe ambalo tunalitafuta siku zote.
Ukijaribu kuangalia labda usajili wa mtani, ni wachezaji wepi ambao unaona kabisa kwamba hawa tukikutana nao huwa watatusumbua?
Kwa kweli mimi mpaka sasa hivi ninavyoona katika usajili ambao tuliofanya, sijamuona mimi mpaka sasa hivi
Haujamuona?
Sijamuona bado. Sijamuona mimi mpaka sasa hivi nikiangalia.
Nikuulize jambo moja, kwa Yanga kuuza wachezaji ambao walikuwa wako kwenye kikosi cha kwanza, akina Mayele hawa, akina Fei wakawa wameondoka, akina Juma Shabani, akina Bangala, kuna namna unaona Yanga ikiteteleka msimu huu?
Yanga inatetereka, kwa nini sitetereke bwana? Yanga inatetereka tu sana, kwa sababu wachezaji ambao walikuwa ni tegemezi kwao, yani wamewaachia, sijui kwa kutegemea nini.
Ndio.
Sijaelewa, labda kama kuna vitu wenyewe wameviona, lakini kusema ukweli, yani hawakupaswa kufanya ile tendo.
Wangewabakisha wale.
Wangewabakisha, walikuwa na umuhimu sana.
Na mchezo wa leo Azam dhidi ya Yanga, karata yako unaweza kaiweka wapi?
Karata yangu mimi naiweka kwa Azam.
Kwa Azam.
Kwa sababu hawezi kuwa kibonde kila siku yani.
Wote Leo atajitetea.
Leo atajitetea yani, kwa sababu ana kila kitu.
Sawa sawa. Kombo anasema kwamba yeye karata leo anatupa kwa Azam, lakini miwili walihangaika, lakini anashukuru uongozi cha wana kwamba Miquissone pamoja na Chama ukiwaoka pamoja pale timu zilizosajili ligi kuu NBC hakuna kuizuia Simba. Kwa kifupi ni kama ninyi ni mabingwa watarajiwa.
Hilo siwezi kulitilia mdomoni moja kwa moja, lakini tutafanya vizuri.
Lakini tumesema hamna kuwasumbua.
Wa kutusumbua hakuna. Sasa unajua siku hazilingani. Wachezaji nao pia ni binadamu. Unaweza kukuta mchezaji labda ameamka hayuko katika homu ya mchezo, ukajikuta anafanya vibaya, kile anachokifanya kawa sicho.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hivyo vitu usivisahau na usije ukadharau ukasema kwamba tutafanya vizuri, tutafanya vizuri. Vizuri ndio yetu, lakini kuna mambo ambayo yanaweza yakawa yako nje ya uwezo wa mchezaji. Tukawa sisi tunapiga kelele kama wapenzi au wanachama, kumbe kuna mambo nayo mchezaji amemsibu. Kwa hiyo na uhakika kwamba tutafanya vizuri. Hatuwezi kufanya vibaya, tutafanya vizuri sana tu. Hata hapa Tanga utaona mfano.
Mfano unaanzia hapa hapa Tanga. Mfano hapa hapa Tanga.
Hapa hapa Tanga hapa tutakuonyeshea kwamba sisi kweli tumeamua kufanya kazi. Yaani kwa mwaka huu tumeamua ni kila kikombe ambacho hata kama kikombe cha mdudu tunabeba.
Hata mkiambiwa kombe ni mdudu.
Mdudu, kombe cha mdudu. Yaani kuna nyenyele wameanzisha kombe chao, sisi tunabeba. Hatuachi. Sisi kuna simizo wameanzisha vikombe vyao, sisi tunalamba, tunavipitia. Hakuna kikombe tutakachokiacha.
Simizi wakianzisha kombe Simba
tunabeba. Sisi Simba wao si nzi wameanzisha kombe lao, sisi tunalipitia. Kwa hiyo hatuachi kikombe cha aina yoyote mwaka huu.
Kila mtakachoshiriki.
Cha kwetu.
Bwana, umemsikia Kombo anakuambia kwamba simu kombe lolote ambalo wanatakiwa ondoka nalo, haiwezekani kwamba atakayekuwa anacheza hilo kombe atakuwa ni sisimizi, atakuwa ni mdudu gani, Wao wanapita nalo tu.
Tunapitia.
Msimu huu Simba wako vizuri, ndio tambo za mzee Kombo.
Sana sana sana, tuko vizuri sana.
Bwana we.
Na kama wewe uamini, tunaanzia na Tanga hapa hapa.
Kesho hiyo.
Tunaanzia na Tanga hapa hapa.
Singida apigwe nyingi.
Watu atachezea tu.
Bwana.
Atakufa, atakuja mwingine na mimi sana napenda Azam leo aumie ili tukutane na huyo Mbwakachoka.
Nani yule?
Mbwakachoka.
Sasa kachoka vipi bingwa mtetezi?
Hana utetezi wowote, mtu anabebwa. Wao mechi nyingi mwaka jana nyingi wamenunua nunua tu.
Bwana we.
Yaani wangekuwa wanacheza mpira uhalisia, mbona tungeona bonge la timu.
Watu wangekataana.
Lakini Watu kila goli si goli, penalty si penalty, wake up.
Hamna vinavyoeleweka.
Vinaeleweka, sisi hatutaki mpira wa namna hiyo. Tunataka mpira halisia.
Dakika 90 apigwe mtu.
Apigwe mtu.
Penalty penalty.
Penalty penalty kweli. Basi umeona hata unadhani mpira wa juzi wakati tunacheza na Power Dynamo, tumecheza nao, umeona mtu kakwanguliwa pale. Yule referee unamjua, yule referee wa Yanga. Yule ambaye Kayoka.
Anaanza kuleta mpaka kwenye mechi za kila
Kalambwa kabisa, anakuambia anapitisha twende, sisi tuambia haisaidii hiyo. Sisi tutashinda hii mechi na mwenyewe utakubali, utapeleka kati mpira.
Simba hii kikitoka chuma inaingia Ndani.
Bonge la eda ile njanga. Watu wamekuja haya, changua kipa mwaya. Ndio mambo tunafanya sisi haya. Hatuachi kitu. Hata kombe la nge. Sisi tunabeba tu.
Hata kombe la nge.
Yaani nge akiweka kombe nyewe mnaondoka.
Mpelekee huyo hapo, huyo si ndo Yanga mwenyewe. Kama si ndo maneno yetu haya, athibitishe kama si ndo maneno yetu.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Na hawajiamini, ndio maana wanaogopa kuongea na maiki.
Hawajiamini kwa kipi sasa?
Tukiwa hapa wanapishana kelele na sisi sana tu hapa. Hapa ndo vichwa vinawaka moto kabisa. Oh, Yanga hivi haiwezekani sisi. Sasa hivi imekuja maiki kuongea taki, anakuambia maneno yetu. Yatamke hapa kwenye maiki watu wakusikie huko.
Tuzungumze. Shahe, tuzungumze ndugu yangu.
Pelekee mwana Simba mwingine yule pale.
Mwana Simba mwingine
Tuko wengi hapa Yanga wanasusa.
Bwana mwana Simba.
Simba Day. Simba Day imeitizama basi wameona balaa ile.
Ile ndio
Sasa kati unaima kasha tamaa ile. Sasa tuko tamaa kivipi?
Bwana sio mchezo.
Umeona katikati palivyotulia pale. Eti wanataka Mkude, Mkude, Mkude. Ah, chukueni Mkude.
Mkawapa.
Yule chizi kabisa tu tumemlea yenyewe chizi yule toka miaka 13 kakaa kwetu. Anataka kuchukua suruali baada ya miguuni anaweka kichwani. Alafu anasema mchezaji. Sio kwa na Mboma yule. Wapi na wapi?
Yule na Ngoma wapi na wapi?
Wewe wanakuambia eti mchezaji.
Bwana, lakini kweli Ngoma ndo mlimuiba kweli au?
Tulimuiba airport, so hajui kutunza watu wale. Mdanganya mtu anakuja kumpa milioni, sisi tunamwambia tunampa milioni 100.
Akasema nini kuiacha
Ameenda huku tuachaje 100, tukampisha baibu huyo. Akubali. Kapita naye hapo hapa alikamu kakaa pale, sisi tunapitisha mzigo hapa. Mpaka chumbani.
Watu wakashangaa, mtu katangaza.
Mtu katangaza alafu anasema, kapitia wapi yule?
Tuko tunamsubiria airport.
Tunamsubiria airport yule. Airport, kwani airport viwanja viko vingapi?
Terminal 3 si moja.
Sasa ziko mbili, ziko tatu zile. Inaanza moja, mbili, tatu. Sisi tumemshushia namba 3. Wao wanamsubiri namba 1.
Bwana. Bwana umemsikia Kombo? Kombo bwana, nikumbushe hapo umesema panaitwaje?
Hapa inaitwa Madina.
Madina Garden. Garden moja imetulia kabisa. Kombo amesema kitu kimoja mimi kimenifurahisha, anakwambiaje? Simba msimu huu kombe lolote mnaitwa, si ndio?
Naam.
Waiteni waje kushiriki kombe lolote hata kama la nge. Nge wanacheza Simba ndani anachukua kombe. Na hapa mnatambiwa sana eh?
Vibaya sana.
Sana hiyo misimu miwili mmelia eh?
Mmelia sana.
Bana. Basi ndio maana jamaa hataki hata kuongea kwa sababu anajua ashawatesa. Misimu miwili. Amewatesa sana.
Tesa kweli sio siri hao.